Hey family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Nyuma yangu unaona kuna msichana anaitwa Eunice Wanjiru Kariuki. Alienda Saudi Arabia na agency inaitwa Lion Star. Imesimamiwa na madam director anaitwa Rose. So huyu msichana vile alienda Saudi, bosi wake alikuwa anamtesa, alikuwa anapitia magumu ambayo nitaelezea pale nikianza kuelezea ni nini alikuwa anapitia. So huyu mwanadada ilifika siku moja bosi yake akamtupa nje kwa streets usiku. Hizi ni kesi zimefanyika sana na zingine tumeona. Sasa huyu msichana vile alitupwa kwa hizo streets usiku, hajawahi, hakuna mtu anajua ako wapi. The last information alipeana, wamenitupa nje, simu yake ikaenda offline, hakuna mtu amewahi kumpata. Na agency, nimejaribu kuongea na agents lakini sioni kama wananipatia positive feedback. Inabidi sasa nikuje ni share hapa, maybe kama wamjui wamtafute Eunice Wanjiru Kariuki, wamtafute kwa system yao Lion Star, iko Nairobi, inasimamiwa na madam anaitwa Rose. Unajua hakuna kitu kibaya mtu aende kufanya kazi alafu usikie ameenda missing. So huyu mwanadada ako missing, hatujui ako wapi. Kama uko karibu na Nairobi na unajua Lion Star penye inapatikana, ama unajua Madam Rose, mwambie ajaribu kutafuta huyu msichana kwa sababu familia yake inamhitaji na hawajawahi sikia kutoka kwake. Unajua sometimes inakuanga inashangaza sana. So mimi kitu naomba kama Rose ita happen, ujue huyu msichana, naomba ufuatilizie. Niko na details za bosi wake ule mwenye alimtupa kwa street, na niko na namba za ofisi za Saudi Arabia, niko na ya Kenya ya Rose. Nitaishare pale Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, kwa sababu hapa najua TikTok hawakubali mambo ya kuweka information, lakini nitaenda pale, tutatafuta Rose atuambie Eunice ako wapi, familia yake pia at least iridhike. Haina haja, unajua mtu wenu ameenda kutafuta green pastures, then ushtukie maybe uamke asubuhi uone amewekwa kwa mtandao ameenda missing. Huyo mtu unasikia kutupa usiku kwa street, boss alimtoa kwa nyumba na akampeleka akamtupa. Watu wenye wanafanya kazi Saudi Arabia wanajua kitu nasema, ukitupa kwa street huwezi locate penye unaenda. So since then huyu msichana ameenda missing, haonekani penye yako. So Lion Star, kama mlituma msichana wenu kazi, have you done a follow up? Mnaweza tafuta huyu msichana mumpate penye yako tafadhali, kwa sababu pia familia yake inamhitaji na ni binadamu kama watu wengine, pia anataka maisha mazuri. So tafadhali tafuta huyu msichana Lion Star.